Agosti 2, 2021, mezani kwetu imetufikia update juu ya kujiuzulu kwa mbunge mmoja mkubwa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kama ilivyo wazi ni kwamba mtazamaji, lakini msikilizaji wetu, kwamba mbunge anaruhusiwa kujiuzulu kama tu ana vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake na vinamfanya basi akashindwa kutimiza majukumu yake ya kibunge. So leo ikiwa ni Agosti 2, 2021, mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi CCM amejiuzulu, yani ameamua kubwaga manyanga. Je, unajua ni mbunge yupi? Kwa nini amejiuzulu? Nafasi yake itakuwaje na vitu vingine kama hivyo? Tafadhali usikae mbali na Limo Media. Nikukumbushe wewe ambaye hujajiunga nasi kujiunga nasi sasa ili habari zetu zisiwe zinakupita. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Fanya kuyabonyeza mara moja, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi habari zetu zote zitakuwa zinakujia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Mimi naitwa Limo Grandson ambaye niko hapa kukupa update hii juu ya mbunge aliyejiuzulu. Chama cha Mapinduzi, ofisi ya makao makuu, mtaa kuu, sanduku la posta 50 Dodoma, imetoa taarifa kwa vyombo vya habari na kwa umma juu ya mbunge wao huyo kujiuzulu. Taarifa hiyo imeandikwa kama hivi ninavyoenda kuinukuu kwako. Taarifa kwa vyombo vya habari. Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa masikitiko barua kujiuzulu kwa mbunge mteule wa CCM jimbo la Konde, Mheshimiwa Sheha Mpemba Faki leo tarehe 2 mwezi wa 8 2021. Katika barua yake, Mheshimiwa Sheha Mpemba Faki ameeleza kwamba amefikia uamuzi huo kutokana na changamoto za kifamilia, jambo ambalo chama hakina uwezo wa kumzuia, hasa ikizingatiwa kwamba ni haki yake ya msingi kama ilivyo haki ya kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ndani ya CCM. Chama cha Mapinduzi kinaomba wanachama wote kuwa tulivu katika kipindi hiki wakati tukisubiri taratibu nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imetolewa na Shaka Hamdu Shaka, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Agosti 2, 2021. Na stop kunukuu. Hiyo ndo barua mtazamaji wangu ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari kutoka kwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka akitujuza juu ya mbunge huyo wa Konde kujiuzulu. Ikumbukwe kwamba Sheha Mpemba Faki alichaguliwa katika uchaguzi mdogo uliofanyika Julai 18, 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Khatib Said Haji aliyefariki Mei mwaka huu, ambapo Khatib Said Haji alikuwa mbunge wa Konde kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na uchaguzi huo ulipofanyika Julai 18, 2021, kwa wale ambao walifuatilia, chama cha ACT Wazalendo kililalamika lalamika kidogo juu kwamba uchaguzi haukuwa na haki, lakini Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho kilichoshinda kilisema kwamba uchaguzi ulikuwa na haki, sema tu pale watu wanaposhindwa basi hawakosi ya kusema. Hivyo leo tena tumesikia sasa mbunge Sheha Mpemba Faki ambaye alichukua nafasi ya Khatib Said Haji naye amejiuzulu. Hivyo nadhani hapa kinachofuata ni kwamba spika wa bunge atapeleka taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi ili msimamizi wa uchaguzi aweze kuandaa tena uchaguzi mwingine katika jimbo la Konde. Hivyo muda wote tunasubiria tusikie spika apeleke taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi, yani NEC, alafu NEC iandae uchaguzi muda wote. Hii ni Limo Media ambayo iko kwa ajili ya kukupa kila update pale tu inapotokea. Tafadhali kukumbushe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.